Wengi kama nini? Ah. Hebu fikiria mimi nataka kupasi nguo za ofisini asubuhi, angalie sasa. Umeme uko wapi?
Tutafanyaje sasa?
Bwana, wapigie simu TANESCO mume wangu.
Au unajua muda wote kwanza simu zao ukipiga zinakuwa ziko busy. Kwa hiyo utajisumbua tu bure mke wangu. Wewe waache watakapoona muda wote watarudisha umeme.
Bwana, mume wangu watarudisha saa ngapi? Ah, wakirudisha asubuhi.
Unajua umeme umekatika mtaa mzima. Kwa hiyo hapo watu wengi watakuwa wanapiga simu. Basi kwa hiyo waache watu wengine wapige simu, sisi acha tu.
Mume wangu naomba wapigie simu TANESCO.
Watapiga kwa ajili yetu.
Sikuelewi. Pigie simu TANESCO.
Tunajisumbua tu.
Hapana, bwana pigie simu TANESCO.
Sikia mke wangu, wewe relax.
Ah.
Acha tu wengine watapiga simu. Kwa sababu huu umeme tukatoa sisi peke yetu, ni mtaa mzima. Kwa hiyo watu wengine huko nao wanahangaika kupiga simu. Hata sasa tukitaka kupiga hapa utakuta simu iko busy.
Mama, nipeni demokrasia ya mapenzi. Baba na mama, nipeni demokrasia ya mapenzi. Usimchezee chatu onema. La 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 la. Usimchezee chatu onema. La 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 la. Nani tena? Niambie Mr. Moba. Nipo nyumbani. Wewe uko wapi? Uko nyumbani? Geti aliko wazi hapo. Shemeji yako hujamuona hapo nje? Ah, basi ngoja mimi niko ndani hapa, ngoja nikufuate hapo mara moja. Ngoja nikufuate mara moja.
Game wenyewe kaiacha.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
mimi nakutafuta chumbani huko, ushakimbilia sebuleni.
Kwani wakati mimi nakuja hapo nilikuwa hujaniona?
Nilikuwa chooni.
Sasa utasemaje ulikuwa umeingia chumbani? Mimi niko tu hapa. Najaribu kuangalia.
Angalia huko kaenda wapi, kumbe uko sebuleni.
Chukua gazeti hapa nalipitia pitia kidogo hapa. Maana kuna story moja nafuatilia kule.
Mpango ona nani?
Nini?
Ona wale kule.
Sasa
Movie za siku hizi bwana. Ona.
nyinyi si ndo mnapendaga kufuatiliaga. Hivi mke wangu bwana, nataka kuuliza swali moja. Mbona mimi nikiongeaga na simu sura yako unaikunja kunja? Hivi kwa nini mke wangu? Si usura utaharibu mapema sana hiyo.
Sasa mume wangu, wewe unavyofanya sio. Eh? Kila saa ukitoa hii umeweka hii. Ukitoa hii umeweka hii. Nakosa hata muda wa kuongea na wewe, ndio maana nakasirika mume wangu.
Sawa bwana.
Lakini hizo simu mume wangu jua zitakuletea matatizo.
Usijali mke wangu lakini.
Mume wangu. Kwa kweli nakasirika. Tayari kumekucha.
Niambie. Aha. Shakumbuka ndio, shakumbuka. Ni kweli, lakini walifika lakini. Ndio. Walitakiwa kufika mapema lakini wamenipigia simu hapa, gari lilipata hitilafu kidogo. Ndio. Basi sawa. Aya. Mke wangu. Mbona unaondoka sasa? Mke huyo.
Mke wangu mbona unachelewa? Nataka niondoke bwana. Fanya haraka, nataka niwahi kazini sasa hivi maana da muda ushaenda.
Karibu mume.
Asante. Kwani juisi leo hujatengeneza?
Mume wangu umeme hamna tangu jana. Matunda yote yapo ndani yameoza, samaki zimeoza, zile nyama ndo kabisa. Ndio maana sijakutengenezea juisi ya matunda, najua unapenda mume wangu.
Ndio maana nilikuwa nashangaa sasa hii tena nijua ni zabibu au ni nini?
Hamna, matunda yameoza.
Tatizo.
Umeme, hemu wapigie TANESCO tuone wanasemaje.
Hii swala umeme sasa ishakuwa kero yani. Ngoja niwapigie tuone inakuwaje.
Mume wangu vipi, ushawapata?
Hawa jamaa wapokee simu. Kila saa nawapigia simu, muda wote nawapigia simu, simu ipo busy tu. Busy tu, sijui tatizo ni nini yani.
Sasa kwa nini usiwapate huko? Unajua wanatupa hasara eh?
Toka nimetoka ndani muda ule mpaka sasa hivi naendelea kupiga simu tu, simu ipo busy tu, ipo busy tu.
Wanatupa hasara, wapate huko huko ukaongee nao.
Basi ngoja tuwafuate kwa sababu hii ishakuwa yani ni shida sasa.
Hizi bwana zimekuja nyingi sana lakini zote mbovu. Yaani nyingi sana mbovu mbovu. Yaani mbovu nyingi sana, mbovu zinagoma sana kwenye. Yaani hata wanakuja hapa kulalamika sana kusema kwamba hizi hizi.
Hii iko sawa kabisa.
Ah, hiyo ipo sawa.
Fundi, mambo vipi?
Ah, safi.
Vipi?
Mambo vipi?
Kwa mambo sasa.
Fresh, niambie mzee mzima.
Ah, safi mambo fresh mambo.
Pole na kazi.
Asante vipi?
Ah, fresh. Bwana samanini.
Naam.
Kwa jina naitwa Mr. Juta.
Yes.
Nimetoka pale getini, nimeelekezwa nije niwaoneni nyinyi.
Naam.
Nadhani ndo wahusika mambo yetu hapa.
Ah, yes, tunafika hapa na
Bwana mimi nimetokea maeneo ya Kisarawe chini hapo.
yeah.
Nina tatizo nyumba yangu bwana imepata shoti.
Sasa nikaona bora nikimbie huku mara moja, msaada ni zaidi hapa.
Kumbe mashosti bwana, sisi mambo yetu. Samahani kwanza, sikia. Kwa huduma kama hizo kuna kijana pale unaweza kumuona. Anakusaidia, lakini maki sisi tumechoka. Kazi kama hizo ndogo ndogo, kijana pale atakushughulikia na atakusaidia kwa hilo.
Kule nimetoka kule wameniambia nije kwenu. Sasa kwenu tena mnaniambia niende wapi?
Sasa sisi ndio tunakuelekeza kwa mtu ambaye yeye ni mcha Mungu.
Wewe nenda hapo utamkuta mshikaji.
Wewe muogopi Mungu wewe?
Una hela soda?
Hela soda nini wakati nyinyi ndo kazi yenu? Nyinyi si mmeajiriwa na serikali jamani?
Na wewe nenda kwa mshikaji wewe. Nenda kamaliza naye kwa sababu yule ndo kiongozi wetu bwana.
Sasa wewe
Sasa mambo gani? Kwani nyinyi hamlipwi? Mimi si mnalipwa jamani?
Hamna bwana, wewe nenda kule ushakwambia.
piga kelele. Na kuomba utoke basi.
Bwana wale.
Ah bwana.
Ni yupi sasa kati ya pale wale? Hebu nielekezeni vizuri.
Wewe nenda. Wewe pita hapo nenda.
Achana naye mwanangu, atatuharibia kazi.
Sister, hii mzigo naomba uende store.
Bosi, habari za kazi bwana?
Ah, safi.
Vipi hali bwana?
Safi. Habari za utokako?
Salama, pole na majukumu.
Ah, salama. Karibu, ndo kazi zetu. Ndio.
Naweza nikagusa hapa maana sija kanipikia tena.
Hapana, hapa tuko kwenye conference za kawaida tu.
Asante sana ndugu yangu.
Tusaidie nini sasa?
Kwa jina naitwa Mr. Juta.
Ndio.
Natokea maeneo hapo Kisarawe chini.
Ndio.
Ndugu yangu, naomba msaada wenu. Nimekuja hapa niwaona mafundi wenzako pale, wakanielekeza nije kwako.
Ndio. Ndio.
Shida yangu kubwa bwana, nyumba yangu imepata shoti.
Ndio.
Sasa nimejaribu kupiga simu, kila nikipiga simu ipo busy tu. Kila nikipiga simu ipo busy, haipokelewi.
Shoti zitokea saa ngapi?
Ilitokea mida kama saa 12.
Sasa niseme kitu kimoja, sisi tutafika kwa sababu hiyo ni sehemu ya majukumu yetu.
Ndio.
Lakini shirika linaendelea kutoa elimu huko nje, mashuleni, hata kwenye kaya, kuzingatia matumizi sahihi ya umeme.
Sawa.
Nadhani kwa sababu TANESCO kama TANESCO tunashughulika pia na gredi za taifa. Hapa tukafunge umeme sehemu fulani, hapa tukapeleke transformer wapi, pia tushughulike na shoti ya mtu mmoja mmoja nyumbani.
Sasa nisikize bosi wangu, samahani kidogo.
Leo wewe unaniletea, atulia, wewe unaniletea kesi yako moja tu,
Mimi sikutegemea. Najua kweli mnajitahidi, mnatoa mambo mengi, yani mnatufundisha vitu vingi kuhusiana na umeme. Lakini vitu vingine vinasababishwa na watoto.
sawa, lakini jaribu kuzingatia vile vidokezo alau alama za umeme zinazoonyesha kwamba hapa hiki kisifanyike, hiki kifanyike. Mara nyingi katika shoti 100 tunazoletewa hapa ofisini, 90 zimesababishwa na watumiaji wenyewe wa umeme ndani. Inaumiza hii, na ndio maana nina
Mimi najua mnakutana na changamoto nyingi sana, lakini hebu nionee kwanza mimi huruma. Cheki jasho linavyonitoka. Yaani nakwambia nimepiga simu baada ya kuona ipo busy nikaona hapana, ngoja nitafute usafiri wa aina yoyote, nikimbie nije niombe msaada kwenu. Sawa basi mheshimiwa.
tazama sasa, hapa ninashughulika na kwenda kufunga transformer huko mji mwingine, tena unaleta shoti personal issue unaileta ofisini. Tuache swala la kitaifa, tushughulike na personal issue yako ulioileta ofisini.
Ningesema kwamba nikurupuke nitafute nani hawa vishoka waje kunisaidia pale, ingekuwa ni tatizo lingine.
Na vishoka hawa ndio wanaowadanganya ninyi. Nisikilize sasa, tuna operation ambayo tunakuja huko Kisarawe chini.
Ndio.
Nipe tu namba ya nyumba, tutakapofika mimi tutafika hapo, tutashughulika na hilo zoezi.
Nashukuru sana mheshimiwa. Namba ya nyumba 110, mtaa unaitwa Mcholi Godown.
Ndio. Choli go down.
Mcholi Godown.
Choli go down. Sawa, si ni hiyo Kisarawe chini.
Kisarawe chini.
Basi tuta process na hiyo.
Basi kwa hiyo nikusubiri au nifanyeje?
Hapana, kwa sababu tunafanya safari ya kuelekea huko na technicians wenzangu wote, kwa tutafika tu. Kwa hiyo wala haina shida. Tunaweza kuendelea.
Nashukuru ndugu yangu.
Cha muhimu ni kuzima socket kubwa.
Yaani
Yaani zima hiyo kwanza.
sawa sawa.
Sawa. Alafu usifanye shughuli yoyote ya umeme hapo nyumbani mpaka tutakapokuja na kurekebisha. Sawa.
Utanikuta barabarani pale nasubiri. Maana nishachoka kwenye hoteli muda mrefu. Yaani nilikuwa nakuomba bosi, kabla hujafika sehemu nyingine, uanze pale kwanza kwa sababu unajua tena.
Sidhani kama itakuwa rahisi. Shida sasa, shida yangu ni kukutambua ulipo. Uliponipa namba ya nyumba inatosha. Nitasikia tu nitagonga hodi, nitakuja tu tutafanya.
Yaani kabla hujagonga hodi baba, mimi nipo barabara, yaani pale barabarani utanikuta pale. Kwenye kona.
Wewe sasa unitambue mimi. Maana tuna shida kama hizo nyingi.
Haina shida ndugu yangu. Mimi ndo mwenye shida.
Sawa. Sawa.
Nashukuru, kazi njema.
Haya bwana.
Haya bwana, usikose bosi wangu.
Haya. Haina shida.
Haya haya.
Nani, Elena, hebu nichukulie vocha pale dukani.
Ya kurusha huko huko.
Mwambie arushe kabisa. Namba yangu sio na? Mwambie arushe kabisa. Kimbia, unajua tunawahi. Tayari eh?
Tayari mama.
Ah, mbona sasa mambo ya babako?
Kafanyaje tena?
Simu iko bize. Sasa tunaendaje bila kumwambia? Kila ukipiga simu ya mume wangu yenyewe iko bize. Jamani, amekuwa kama operator wa simu.
Mama, labda yupo na wateja.
Dereva, hebu tuondoke bwana, atajijua mwenyewe.
Lakini mama atarudi nyumbani.
Ah, sawa mama.
Mama, waweza kazi.
Salama, shikamoo.
Marhaba mzima.
Karibu.
Asante. Samahani, mimi ni mteja wa TANESCO. Lakini shida yangu kubwa naomba kuonana na bosi.
Hamna shida, yuko ofisini, unaweza mkaingia.
Yuko ofisini. Kwa hiyo niruhusu kuingia.
Kaingia.
Sawa mama.
Utafanya utaratibu, utaangalia. Sawa. Ngoja kidogo.
Najua mtu mwingine anachekesha sana. Sekretari ananiambia kwamba bosi yuko ofisini.
Ndio.
Kumbe bosi kaacha mwanao. Sasa wakichana mafaili huyu.
Sawa.
Huyu sekretari ana maana sana.
Ndio.
Mama, hivi mnacheza na wateja, mnatania wateja?
Kwa nini baba?
Unaniambia manager yuko ofisini, kumbe nimekuta mtoto wake yuko ofisini na tena mbaya zaidi anacheza mafaili huko hapa. Hasa kichana je. Usicheke meno kama phone ya vidumu mama.
Hapana baba, sio kwamba nacheka. Yule mimi ndo bosi wangu.
Eh?
Ni bosi wangu yule. Ni kimo tu kile, mtu mzima.
Yule. Ndio bosi mwenyewe yule.
Ya, ni mtu mzima mbona yule, ni maumbile tu yale.
Kwa hiyo vile ndio vidongo vya nyongeza vile. Yaani Mungu atakupa vidongo kwa bora afinyange mtu. Ndio vile, si ndio?
Ni bosi wangu baba, ni ukweli huo ndo bosi wangu.
Sasa mtaani wanawake wenye viumbo vile wanaitwa starlet au viati punguzo. Basi ngoja nikamwona. Samahani bosi.
Samani ya nini?
Fanya kazi bosi.
Wewe si ndio ulokuja hapo unaongea maneno machafu?
Bosi samahani, bosi samahani bosi. Samahani sana.
Nakwambia
Makosa kwa binadamu bosi.
sina muda wa kupoteza, nimekwambia toka nje.
Naomba unisikilize bosi.
Wamzao leo. Nitapiga simu hapa, nitamwagiza askari aje kufuata.
Basi, usifike huko. Basi. Samahani, samahani bosi.
Subiri kidogo.
Pumbavu. Kitu kifupi na akili fupi.
Vipi baba?
Mzee wangu. Subiri kidogo.
Eh?
Samahani.
Ah, sawa.
Hiyo nini ulobeba?
Ni uchafu fulani nataka nikautupe tu.
Wenzako wako wapi?
Wenzangu nimewacha wapo kazini, hata mimi bado niko kazini bosi.
Nimepata taarifa zako. Haiwezekani utoke ofisini peke yako wakati wenzako mnatakiwa mshirikiane kwa pamoja kwenda kufanya kazi.
Ah, basi nitarudi.
Weka chini hiyo.
Narudi sasa afande.
Nimekwambia weka chini. Haiwezekani vitendo unavyofanya hivyo na umri wako havifanani kabisa. Afande. Stop. Yaani wewe ndio unaharibu sifa ya shirika letu. Hebu
Nini?
msachi huyo. Hakikisha unamsachi sehemu zote. Naomba tutakutana ofisini baadaye.
Eh?
Hii si mali ya serikali.
Mchukue huyo faster.
Nilikuwa nafanyia kazi.
Tunafanyia kazi na hii na mita.
Hata hii mita hii
Afande, unamchelewesha, naomba uchukue.
Ah, beba, beba.
nibebe mimi mwenyewe.
Beba.
Afande, bosi, mimi na
Beba.
Sitaki maelezo.
watoto bosi.
Naona umechoka wanao kuona wakipita tongo mdomoni.
Ah, bado.
Wewe buda unajua kwamba hii mali ya serikali?
Bosi, bosi wangu.
Hapana. Wewe angalia mbele.
Ah.